Musa sijui kaenda wapi jamani huyu mtoto. Yaani mtoto anazurura kutwa kutwa anazurura yeye. Ah. Sasa hapa nataka nimtume maji. Umeenda kujizurulisha huko kama mweu.
Mama, kwani baba yuko wapi?
Wewe babako unamtakia nini?
Nataka simu yangu.
Simu yako?
Ndiyo.
Wewe simu umeitoa wapi?
Nimeokota.
Umeokota simu? Babako hajarudi bado. Vipi, umekunywa chai? Wewe unapenda kuzurura eh? Kachukue maandazi hapo kwenye sahani pale. Nenda sasa. Unazurura tu. Kione kwanza, sijui kipoje hichi kitoto. Ah.
Vipi hali?
Oa, vipi ndugu yangu?
Hai, kama kawa inakuwaje?
Mambo vipi?
Fresh, harakati zinasemaje?
Ah, bwana namshukuru Mungu. Ah, huu mguu ulikuwa kwako. Nilikuwa nakuja kwako ndugu yangu.
Ali bwana, mimi sehemu hiyo sitaki bwana. Wewe mguu wa kwangu, mguu wa kwako, sema ulikuwa unakuja nyumbani. Haya, shida nini ndugu yangu?
Ah, bwana. Ishu yenyewe ishu gani ninao hapa pa mfukoni? Huyu mwanangu akapata simu bwana. Tambo hilo baba.
Hili tambo mwanangu.
Sasa kufinya, wewe fanya hivyo mwanangu tupate mavumba hayo. Si unajua?
Wewe mwenyewe unanijua mimi ndo dalali mkubwa. Kufinya hapa kijijini watu wote wananifahamu mimi ni mtu wa aina gani. Hivi ninavyoongea na wewe unaona nimetokea bondeni? Nimetoka kumpeleka mteja kwenye viwanja kule bondeni kule chini. Ehe, hivyo mwenyewe kashazingua kaondoka zake, mimi ndo narudi zangu ofisini. Ila hii mwanangu, na mimi mwenyewe nilivyokuwa nipo mabovu. Hii mwanangu uhakika hii hela. Sasa cha msingi ndapacho mimi nakiona nikiichunguza hii mali. Hii mwanangu mia faster unakula.
Ah, pakufinya hiyo vivyo bwana. Mia vipi kaka?
Hali vipo vitu vya kumaindi ndugu yangu, ili zikimuinamo tu. Msingi umeinama kuokota alafu yangu afu bado una mind hela, yani laki unaona ndogo.
Fresh mwanangu imeisha.
Au sio? Sasa mwanangu hii twenzetu mimi nakwenda kwa mama nani, mama Sakina si yule. Uhakika mia sasa hivi unachukua.
Twenzetu baba tukaachane wewe.
Kule msingi mali. Kwa sasa hapa mwanangu ambacho mimi nakiona kutoka kwako. Sawa? Hii lakini mwanangu uhakika maana siye kwa ya mazabe.
Ah, we mtu mzito bwana.
Basi twende ukachukue hela ndugu yangu. Mimi nakuhakikishia sasa hivi unachukua hela.
Oya mwanangu, umeona? Umeona hicho kitu hicho? Kwanza kama zali tu, yani Mungu kaleta mwenyewe heli. Mtoto kalishikilia mkononi wala kwa wapi?
Lakini mwanangu una uhakika kaliokota? Sio kwa la mazabe hili baba.
Eh, tuombe Mungu bwana itakapokuwa ndo.
Poa.
Kama nilivyokuambia shemeji yangu, rafiki yako mimi nampenda. Tena nampenda. Huo ni ukweli unaotoka katika moyo wangu. Nimejaribu kufanya kila kitu. Naona bado hayuko sawa na mimi. Sijajua tatizo kitu gani. Kwa hiyo nakuomba shemeji yangu, mwambie mimi nampenda. Naumia ninapomuona anapita anarudi, roho yangu mimi inaniuma. Nampenda sana rafiki yako.
Sawa shemeji, nimekusikia. Ila kumbuka mwenyewe si unamjua akili zake. Mimi nimekuelewa, nitamfuata, nitaongea naye. Akinielewa nitakurudishia majibu.
Mimi najua kuwa wanawake mkikaa sehemu moja mnachoambiana mnakubaliana.
Lakini si unajua anampenda mtu mwingine. Ndo anayekaa anamfikiria, anamuwaza, analia kutwa nzima kwa ajili ya wewe.
Ah, hapana. Mimi namjua rafiki yako. Anapenda ile kubembelezwa bembelezwa nini. Nitambembeleza.
Nitajaribu kuongea naye, lakini sidhani kama atanielewa.
Basi sawa shemeji, unaelekea wapi?
Ah, kuna mtu anaenda kuonana naye hapo bondeni.
Basi mwenyewe naenda dukani, ila nitashuka mwenyewe kunaenda kumwangalia bibi pale chini.
Okay, sawa.
Ah, shemeji yangu. Yes.
Mariamu. Njoo nikuuzie kazi, njoo nikupe simu. Mtoto mzuri kama wewe lazima una vitu, umiliki vitu kama hivi.
Wow.
Angalia kazi hiyo. Hii simu, alafu hii simu mimi nikwambie nimetoka nayo Dubai. Yaani baba hiyo hata ukifukiwa ndani ya shimo una mawasiliano yapo, sio simu zenu za Kariakoo.
Ah, haya mzigo unasemaje?
Kwa hiyo rafiki yangu mzigo sawa na bure kabisa, bure. Yaani hapa umekuja kuokota. Yaani hapa kama ndio umekuja umefika jalalani umekuja kuokota sasa unaondoka wewe unatakiwa 250 tu.
Ah, kufinya, mbona bei kubwa hivyo?
Unaona sasa wewe umezoea simu zenu zile, ukifika kule kwa sura mbaya network hamna. Simu za mafungu. Hiyo sio mafungu mama.
Ah, kufinya bwana, bei kubwa hiyo.
Sawa, niambie wewe unatoa shilingi ngapi hapa?
Sasa mimi sina hela.
Sasa kama una hela ndugu yangu tunaongelea biashara tena hapa?
Kufinya basi wewe na yeye mtoto mdogo.
Ha?
Tuwe tukamalizane kama vipi. Utaki?
Sio kama sitaki, nikwambie kitu Mariamu, mimi mwenyewe nakumind wewe toka kitambo. Sijui umeelewa. Lakini sasa tatizo hii simu jinsi ya mazingira iliyopatikana ndio inakuwa mtihani.
Twende.
Ila potelea mbali. Unajua mtoto umetitia kwenye majaribu, lakini sio mbaya. Kwa sababu wenyewe wanakuambia nzi kufia kwenye kidonda ni halali yake. Kwa
Bwana nini, kwani wewe mtoto mdogo bwana?
basi tu wewe tuende, kwani shida nini bwana?
Shoga yangu unaenda wapi saa hizi?
Afadhali hata nimekuona. Hem, twende kwanza tukakaa. Shoga yangu.
Naambia shoga yangu maana hea hea.
Mwenzio nampenda Ali na sielewi hata nifanyaje.
Ali yupi tena? Mimi najua una mabwana wengi.
Yule HB hivi mrefu mrefu.
Yupi?
Yule kuna HB fulani hivi.
Nishamjua shoga yangu. Hey, niambie.
Ah, mimi mwenzio pale nishafoli, nampenda, kila mitego ninayoweka anaikwepa.
Si mume wa mtu yule.
Mimi ndio nishafoli hivyo.
Kwa hiyo
Kwa nishauri nini?
shoga yangu mimi nitakushauri tumia uzuri wako
Kila mitego ninayotega anaikwepa. Sijui hata nifanye nini sasa.
au kumwendee kwa mganga. Unashindwa nini?
Sina mambo hayo mie.
Tukishatoa hapa mguu, tuenda kwa mganga wangu ashinde lolote. Ashinde lolote. Alafu shoga yangu tuachane na hayo.
Ehe, ulitaka kuniambia nini?
Yule bwana wangu sikanipigia leo simu.
Nani?
Abduli ex wangu
We. Sinasikia ex arudi shoga.
anarudiwa shoga yangu.
Ehe.
Nampenda.
Anasemaje?
Tukaniambia ananipenda, anataka turudiane.
Kwa wafanyaje?
Katwambia tuende.
Hasa mimi mwenzio ninampenda HB langu lile. Sasa huko mimi wanipeleka nikafanye nini?
Tunaenda hivyo hivyo.
Alafu tukitoka hapo tuenda wapi?
Na kupeleka kwa mganga wangu kula shindi na lolote.
Basi tuende, tusichelewe. Mwenzio nimependa.
Safi, tunaweza tukaenda hata sasa hivi.
Mtoto fundi. Mariam, nikwambie ukweli. Nataka ili jambo liwe endelevu, lisiwe limeishia hapa. Kwa sababu sijategemea kwa kweli. Yaani umenipa vitu kiasi kwamba hata mke wangu hajawahi kunipa kusema la ukweli. Yaani kwa mtoto unajua kweli wewe mtoto wa Kitanga. Yaani nakuhitaji kuanzia sasa hivi. Yaani wewe ndio uwe mtu wangu permanent.
We kama unanihitaji muda wote utanipata, ila tatizo
Mariamu, mimi kuhusu pesa sio shida zangu. Yaani mimi nina pesa mpaka najiogopa, mpaka siku natamani nijiteke nitoke nikajifiche huko mbali ili nisionekane. Lakini kwa sababu mtoto umepatikana mwenye rangi yako, mtoto wa Kitanga, unajua kutumia pesa, Basi nitakupa kiasi chochote cha pesa utakachokuwa unakihitaji.
Sawa, kama ni hivyo poa, basi baadaye.
Tutawasiliana.
Basi poa.
Au sio?
Mke wangu mimi ndo natoka.
Jua kabisa unavotoka hivyo. Hapa tumeshapewa notice. Sijui unanielewa vizuri? Maana wewe unajiendekeza sana wewe.
Sawa mke wangu, eh? Mimi ndo naenda kuhangaika sasa hivi. Tupate hela ya watu tulipe hela kodi.
Jana umejifanya kutoka hapa na kusubiria mimi mpaka saa 4 bado hujarudi. Matokeo yake umerudia saa 7 za usiku. Sijapata upenyo wa kuongea na wewe. Sasa nakwambia hivi ndo notice hapo tushapewa.
Sasa mke wangu unashindwa kuongea naye mwanamke mwenzako kamsikiliza, eh?
Niongee naye kitu gani? Uko mihangaikoni kwako, stop kabisa. Unavoenda huko, ukirudisha miguu yako hapa, rudi na simu ya mwanangu. Nataka simu ya Musa hapa.
Sasa mke wangu jana tumeongelea usiku masuala ya simu ya mtoto. Sasa unaongea tena nje hapa jamani. Si hapa faida watu sasa.
Yaani kama mama mwenye nyumba kakupa notisi, basi jiandae notisi ya kwangu.
Oh. Vipi?
Fresh.
Unaenda wapi?
Naenda hapo kati.
Mimi niko nakufuata kwenu.
Waje kufanya nini?
Jana tuliongea kitu gani?
Kwa sababu nimekuchoka. Yaani nimekuchoka kupita maelezo. Wewe mwanaume gani unaojiendekeza? Yaani umalaya umeweka mbele mbwa wewe.
Okay basi poa. Mimi ndo natoka hivi naenda kutafuta hiyo hela. Nikirudi tutajua tunafanya vipi.
Yaani nakwambia hivi, ukirudi hapa, urudi na simu ya mwanangu. Sitaki upumbavu kabisa, nataka simu ya mwanangu.
Sikia wewe. Mimi na mtu wangu ninayempenda. Sijui unanielewa. Kwa ninachokutaka kushauri. Pita hivi na mimi nipite hivi. Ukiniona fanya kama unioni.
Odi. Karibu.
Za saizi dada.
Safi.
Samahani, namuulizia mzee Kufinya yupo?
Wa nini?
Na shida naye dada. Maana nimepita kijiweni kwake sijamkuta, kwao nikaelekezwa nyumbani kwake.
Una shida?
Dada, nilikuwa na shida na Kufinya.
Au huko mnakokutanaga hajawaambia kama ana mke? Ha? Hajawaambia kama kaoa? Sasa kwa taarifa yako basi, mimi ndo mkewe. Kwa hiyo niambie hiyo shida unataka kumwambia mume wangu, niambie mimi. Cha kwake cha kwangu, changu cha kwake, niambie.
Sawa, najua nyewe ni mwili mmoja, lakini nilikuwa na shida na dalali.
Nahitaji kujua ulikuwa unataka kumwambia nini mume wangu. Maana huko tena mmeshindwa kukutana, mnafuatana fuatana nyumbani kila siku na yani mnanivuruga vuruga tu, mnapangana foleni, mara leo kaja mweusi, mara leo mweupe, hamna hata heshima nyinyi.
Karibu shoga yangu.
Asante. Dada, unaendeleaje shoga yangu? Maana oh, naumwa, naumwa, nikasema hebu subiri nikamuone huyu ndugu wangu.
Ah, wewe si ulitaka mimi nife?
Hamna shoga yangu, si unajua pilika pilika. Tena.
Maana kila nikikwambia shoga yangu njoo nione utaki. Au ndo vichwa vilikuzidia?
Ah, jamani shoga yangu, mbona umefikia huko tena unanitia aibu?
Wala ukataa.
Shoga yangu, kwanza nimekuja na ubuyu.
We, ubuyu gani tena?
Si ndo nikapata danga. Akanionga simu. Mzigo huu hapa angalia.
We. Ah ah. Oya, bonge la tambo.
Nikasema hii hailali. Niende kwa shoga yangu. Nikampe huu ubuyu.
Ilikuwa kuwaje shoga yangu?
Nakwambia mimi sikutaka kuchelewesha. Ananiambia 200,000, mimi 200,000 naipata hapa.
Haya ikawaje hiyo 250,000 una hii simu umeipataje?
Nikamwambia twende tukamalizane bwana.
Kwa shoga yangu umekula kichwa.
Mtu wenyewe kimoko chake. Nikamwambia nipe tambo langu mimi niondoke.
Wewe Hatari shoga yangu. Haya.
Maana huo ubuyu unanipa roborobo. Nataka uniambie huyo mtu alokuonga ili tambo lisilokuwa na baya, tambo limepoa hatari, nani?
Dada, naomba urudi ulikotoka. Mkakutane huko vichochoro. Sitaki uchafu nyumbani kwangu. Tena ufanye haraka. Nisije kukuvuruga vuruga sasa hivi. Msinichukulie hivi mnanikuta mwembamba, oya, nitakufanyia balaa.
Dada, amekuwa hayo tena? Hapana dada.
Au kwa sababu mimi sina mwili. Mwenyewe hapa nikiamua kunenepa na nenepa.
Ah, sawa dada.
Ondoka sawa dada, mimi dada yako. Tafuta kufinya. Mbwa mayai wewe. Na mbwa mwenzio akirudi ana shughuli wewe.
Sikufinya.
Kufinya?
Oh, mwenzio nimenogewa. Nitakuja tena uwe wangu wa milele. Sasa udugu nikamuuliza, nasema na moyo wangu utaniweza?
Kwa kufinya ndo amekuonga ili tambo. Alipata wapi? Yeye mwenyewe anatumia kiswaswadu.
Sijui mwenyewe. Mimi kwani nimejali. Shida yangu tambo, ngambia twende tukamalizane. Unipe tambo langu niondoke.
Shoga yangu yeye anatumia kiswaswadu. Aje kukupa wewe tambo kama hili. Ana akili timamu kweli yule.
Ah, aisee. Bwana nilivyokuona.
Karibu.
Asante, vipi?
Safi vipi?
Safi, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Safi. Bora hata nilivyokukuta. Maana nilipita mara ya kwanza sijakukuta. Kamkuta mkaka mmoja kakaa hapa. Kaka mwenyewe kanielekeza nyumbani kwako.
Aha, yule atakuwa baba Somwana yule alikuwepo hapa kweli nilimwacha.
Kilichonikuta huko nyumbani kwako nakwambia mpaka mimi hapa nilipo najuta. Yaani najuta kabisa kilichonitoa hapa kwenda kule nyumbani kwako.
Ah, kimekukuta nini sasa? Mbona unanitisha?
Mkeo kanisuuza, kanitukana hayo matusi. Sio hata nikwambieje. Nimeshindwa hata yani nilishindwa hata nimjibu nini, nilishwa poze mimi nikaisha kuondoka. Mkeo kanitukana. Hey.
Vipi mke wangu, mbona kama hivyo? Mbona una furaha?
Simu ya mwanangu iko wapi?
Sasa mke wangu, mambo ya kuongelea nje hapa eh? Si unanitia aibu. Tuingie ndani tukae tuongee.
Au sio? Yaani kiwepesi wepesi tu. Tuingie ndani tuzungumze. Sitaki tantalila, sitaki nyimbo. Mimi ninachotaka hapa simu. Sijui unanielewa?
Kwani yule mwanamke ana tatizo gani? Au nyinyi wanawake nyinyi mna matatizo gani kwani? Unajua mimi sielewi mpaka dakika hii. Kwa sababu yule mimi nimeshamkataza sio mara moja, sio mara mbili. Mimi sifanyi biashara na mtu wa jinsia moja. Mimi nafanya kazi na watu wa jinsia zote. Sasa yeye anataka mimi nafanya biashara na wanaume tu na wanaume tu. Kuna wanawake na ndo mabosi wangu wakubwa ambao yeye wanamsababisha pale nyumbani anakwenda chooni. Sasa kitu gani ambacho yeye kinachomsumbua?
Yaani kaongea tu na mkeo, hiyo tabia yake hata sijaipenda. Sijui anahisi kuwa mimi na date na wewe.
Basi mimi nikuombe kitu kimoja dada yangu. Naomba unisamee mimi kwa niaba ya mke wangu. Msamee sana mke wangu, ajui alitendalo. Unajua mke wangu yule ukimwangalia ni mkubwa lakini ni mdogo. Sawa eh? Yaani yule amekuwa kimaumbile hajakuwa kiakili. Hilo ndo tatizo. Yaani amekuwa hapa kushuka chini, hajakuwa hapa kwenda juu. Hilo ndo tatizo tu la mke wangu.
Mke wangu, lakini unanionea bwana eh? Mimi ndo nafika sasa hivi eh? Ni swala la kunipokea, tunakaa chini tuyajenga.
Leo uingii humu ndani. Sijui unanielewa? Humu ndani leo uingii mpaka simu ya mwanangu ije hapa. Unafikiri mimi sikujui? Na kujua vizuri utandu mpaka ukoko. Simu kama umeionga leo katafute pa kulala.
Na akija kujua kwa kusema yeye bado hajakuwa kifikra, atakuwa yu muda umeshapita, amechelewa. Naomba unisamee sana na msamee sana mke wangu.
Kweli bwana, sema nini? Wewe kaongee naye alafu mimi nimekusamea, ameisha kabisa. Sina neno tena.
Basi nakushukuru sana.
Asante.
Tena sana.
Ila nilikuwa na ujumbe wako. Ehe, mama kaniagiza. Mama ana shida na wewe. Uende pale nyumbani.
Haya. Shida gani?
Sijajua, ukienda mtajuana huko huko kwamba na shida gani.
Basi sawa. Kwa hiyo kwa lini sasa?
Hata sasa hivi hapa ukisema tunyenyuke twende tunaenda.
Mwambie mimi nitakuja jioni.
Kwa sababu sasa hivi kuna mtu hapa namngoja niende naye huko bondeni. Kwa hiyo ikifika jioni tumwambie bwana Mwamba akasema atakuja jioni.
Basi sawa, mimi naondoka.
Haina shida.
Poa mwanangu, mimi napita hivi.
Haya bwana. Bwana nisamee sana bwana.
Fresh.
Haya haya poa.
Poa.
Kwani huyu Laiti ana nini hasa? Kwa nini sio mwelewa? Unajua wanawake wafupi wana matatizo sana. Mimi leo ndo nimekubali mwanamke mfupi sio mwanamke wa kukaa naye. Kwa sababu haiwezekani mtu ambaye anajua sisi hivi ndo vitu vinavyotuweka mjini, eti yeye ndo anakaa anabishana bishana. Yaani ananichukuliaje mimi malaya sana? Mimi sijitambui, sijui ninachokifanya mimi. Ili siwezi kulifumbia macho. Siwezi kabisa. Atakuja kunikosesha mimi wateja kwa sababu ya upumbavu wake na mawivu yake ya kijinga kijinga. Ala.
Ninachotaka simu ya mwanangu hapa.
Mke wangu, mimi bana simu nimempa wa kufinya bana.
Unasemaje wewe? Unasemaje? Umempa simu nani? Kamwambia uchizi mwenzio. Huyo Taila huyo ulompa simu, akupe simu ulete hapa ndo ingie ndani. Sitaki maelezo.
Basi poa mke wangu. Basi ngoja basi nikaichukue hiyo simu.
Changamka haya. Yaani wewe usione sketi umeitamani. Mpaka unachukua vitu vya mtoto unaonga. Wewe. Yaani humu ndani leo huingii mpaka simu uje nayo. Sitaki upumbavu mimi nyoo.
Hivi wewe mwanamke una akili sawa sawa wewe? Eh? Sinaongea na wewe?
Kwani mume wangu mimi nimekosa nini? Maana umetoka tu huko unaanza kunitukana.
Sio nakutukana, mimi nakwambia ukweli. Hivi wewe umepata wapi ujasiri huo? Wanakuja watu wangu mimi hapa, mabosi zangu, unawasemea shiti, unawatukana, unawadhalilisha, unawafukuza nyumbani kwangu. Wewe umekuwa kama nani?
Mimi sijamfukuza mtu.
Wewe, chunga sana mdomo wako huo. Mjinga wewe. Wale mimi ndo wanasababisha naishi hapa mjini. Wewe mwenyewe unakwenda chooni, unaosha vyombo kama hivyo kwa sababu ya pesa za wale.
Hii mamdogo.
Ah, mwanangu.
Jamani, upo mama? Mimi nipo.
Za siku.
Safi, shikamoo.
Maba, ujambo?
Jambo.
Ah, Fifi umekuwa.
Asante mamdogo.
Mamako yupo kwanza maana
Katoka toka asubuhi.
kama kawaida yake.
Kama mdogo wake tu hapo.
Ah, babu mimi nina afadhali kuliko mama yako. Jamani. Ah.
Sawa, karibu ndani kwanza.
Haya, asante mwanangu.
Sawa, tuondoke mama.
Mwanangu umekuwa.
Asante.
Ushapata baba mkwe nini?
Wapi?
Ah, jamani Fifi mwanangu.
Karibu.
Siku nyingi kweli yani.
Wewe leo unakuja kuletea mimi habari za kipumbavu? Sikia nikwambie. Mimi sipendi ujinga. Na kama umeshindwa kuishi na mimi, naomba ingia ndani, chukua unachokiona kinakufaa, toka nyumbani kwangu.
Hapana mume wangu, naomba unisamehe tusifike huko.
Mjinga wewe. Mimi mwenyewe nakustiri tu. Hao watu unaodharau wewe ndio unaosababisha mpaka nyumbani kwenu huko wanaishi kwa kupitia pesa za kwangu mimi. Mimi mwenyewe nashindwa hata kuvaa vizuri kwa sababu ya ujinga wako. Alafu leo unakuja kuniletea dharau. Ala, na hapa akija mtu yoyote mwelekeze nilipo. Pumbavu. Sasa ole wako.
Yaani hizo nywele nakwambia zinaniuma hatari.
Lazima zikuume kwa sababu ndogo.
Vinywele vyenyewe vinashikika kweli.
Hivyo hivyo kiugumu ugumu zinashikika.
Maana ukiziacha timtim shida unaonekana kama kakichaa vile.
Hatari.
Mama Musa mke wangu. Nisamehe. Mama Musa.
Nini bwana? Ah.
Yo mke wangu naomba nisamehe.
Yaani stop kadi tatu. Habari ya uchulo uchulo mimi sitaki. Uchulo wako peleka huko. Ninachotaka tu simu ya mwanangu.
Tangia juzi sipo nyumbani hapa nahangaikia ile simu. Wakufinya mwenyewe hayupo.
Yaani mimi ninachotaka simu ya mwanangu Baba Musa hapa. Yaani sikuelewi bila simu ya Musa hapa.
Sasa mke wangu akufinya mwenyewe kahama, sijui hayupo pale, nimemtafuta nimechoka. Mama kurudi nyumbani kumbe mke wangu haishi bwana.
Shemeji, huyo Kufinya unayemzungumzia hapa ni mume wangu mimi au Kufinya yupi?
Tuondoke. Kwa hiyo mimi ndo nakushangaa umesimama tena hapa wakati tulikuwa tumekubaliana tunaondoka.
Kwa hiyo sasa
Unakuja sasa Mariamu, kwani mimi naye ndani tumeongea nini?
tumezungumza nini? Nipe changu nitembee mbele.
Mimi najua kama upo kazini.
Ehe.
Umeelewa? Alafu sasa unapokuwa unapayuka hapa, mimi nina mke hapa naishi naye.
Sasa mimi inanihusu nini?
Sasa wana jirani watasikia, utajaza wapi?
Wewe ulivyonileta ukujua kama una mke? Wewe unaniletea manjegeka. Vua viatu nipe simu. Wewe unichoshe bure tu hapa afu usinitoe chochote, maana yake nini? Vua viatu nipe simu.
Sasa sijui kama ni mwanamume wako wewe, jamaa mmoja mweusi hivi dalali mkubwa tu.
Ndiyo.
Kwani sasa mmehamia wapi sasa hivi?
Sasa tuko hapa chini kwa mzee Kasimu.
Hapa chini kwa mzee Kasimu hapa?
Ndiyo.
Jikimbilishe hivyo. Ukirudi urudi na simu hapa kama kawaida, humu ndani ulali. Jifanye nywele kama tambi za nani za Kichina.
Twende paka kule juu kwa wakala. Nenda na kutolea na kupa hela yako, jambo silimeisha. Kila mtu Sawa basi niachie.
Twende bila kuchelewa. Tuondoke.
Wewe vipi? Sasa ndugu yangu vitu vidogo kama hivi.
Twende tukatoe hela. Napenda vya bure.
Mambo gani bwana? Tunasumbuana tu muda wote. Mimi nyumbani kwa moto. Eh? Li simu nimekupa liuze, basi uniletee hela, unanikimbia kimbia tu. Mara umehama, mara kwako haupo. Ndio nini sasa? Yaani dada usinione nimevurugwa hivi. Kuna jamaa mmoja anaitwa Kufinya.
Ha, Kufinya huyu dalali nayemjua mimi.
Huyu huyu dalali mweusi huyu namtafuta mimi.
We. Yaani kwambia kitu kakaangu.
Eh.
Yeye hata usiwe na shida. Kuhusu huyu Kufinya, kama ndo huyu Kufinya nayemjua mimi, dalali yuko hapo.
Eh? Kufinya huyu huyu?
Yuko hapo hapo ofisini kwake.
Ni wapi?
Wewe nyosha na
Oh shit. Hello mlembo. Mambo.
Poa.
Samani dada.
Bila samani.
Unaitwa nani?
Naitwa Mariam. Kwani vipi?
Wow, Mariam. Ni mwenyeji kidogo maeneo haya.
So mwenyeji na wala sipatambui.
Mwenyeji wa wapi wewe?
Oya kaka, unanichosha. Sina mood leo. Naomba tafadhali niache.
Poa vipi?
Fresh brother.
Mwanangu mimi namtafuta Kufinya mwanangu.
Ah, Kufinya sijamuona mwenyewe, namsubiria, nimekuja muda mrefu sana hapa.
Ah. Bwana mshikaji mimi ananitafuta nini rafiki yangu?
Kwani nimekufanya kitu gani? Mbona unamtafuta kwa jazba hivyo?
Huyu mchizi mwanangu kachukua simu yangu, saa mwezi unaisha rafiki yangu akauze.
Mimi Kufinya nilimuona juzi anazurura na mshikaji fulani hivi anamtafutia chumba. Kuna mshikaji fulani mgeni mgeni.
Mwanangu ananizungusha tu kichizi rafiki yangu. Alikuwa anakaa hapo chini hayupo.
Dada, sina
Unanichosha. Sina muda kukusikiliza.
Ha, usifanye hivyo. Eti. Basi hata namba ya simu jamani. Eh? Mm. Ah. No, si mchezo. Kweli Mungu kaumba. Wallahi la adhim.
Nimeambiwa si anakaa kahamia si wapi kwa mzee Hussein. Nimemkosa hayupo. Nimeelekeza yuko hapa afu sijamkuta rafiki yangu.
Kuna mshikaji ana matatizo gani? Sema hii kazi yake ya udalali bora iache, itakuja kumpeleka pabaya. Kwa sababu mimi namuona wewe mtu wa pili au wa tatu analalamika jambo hilo hilo.
Eh bwana, ukionana naye mwambie yule mchizi mwanangu anataka simu yake. Mimi mwanangu mimi nataka simu yangu anirudishie.
Stop. Hivi unaweza ukaniambia unatoka wapi?
Shikamoo kaka.
Sina haja ya salamu yako. Unatoka wapi?
Nimetoka kwa kina Suzi mara moja.
Suzi? Nimekwambia nini wewe kuhusiana na Suzi? Eh? Kwani hakuna marafiki wengine mbadala wa Suzi? Eh? Itikeli gani unazoniletea mdogo wangu? Kwa nini unanitafutia lawama wewe? Eh?
Msamehe kaka.
Kwa hiyo unafanya makosa makusudi ili mimi nikusamehe, si ndio maana yake?
Hapana.
Wewe ufahamu kama Suzi ana tabia chafu? Eh? Tabia za kimalaya mdogo wangu, unataka uweje sasa?
Vipi mke wangu, kwema?
Kwema. Naomba simu ya mtoto hapa.
Sasa mke wangu, yani sijafika hata kufika vizuri, sijafika. Kweli?
Usitake kunitibua saizi. Nimekwambia naomba simu hapa. Sasa tukae tuongee. Wewe ulivyochukua simu kwa mtoto ukapeleka kwa wewe chenje wako, ulinisubiria tukae chini tuongee? Eh?
Sasa mke wangu, swala la simu lilikuwa kama nyimbo bwana eh. Nishatoka kufinya sijampata bado. Nimerudi hapa nyumbani kwa moto.
Au sio? Sasa nakwambia hivi, moto ule ule. Hapa ndani ukai wala hapakaliki. Kama kuna moto au pilipili, hakuna kuingia humu ndani. Nataka simu ya Musa.
Hapana, lakini kaka kanifuata na mimi kumkataa nashindwa.
Achi? Ina maana kila mtu ambaye anakufuata na wewe unakwenda, si ndivyo?
Hapana.
Sasa basi, onyo la mwisho. Ukirudia tena, nitatoa hayo masikio yako.
Msamehe kaka, sirudi tena. Naweza kuingia ndani?
Unaweza kuingia. Ah!
Wewe unanielewa vizuri? Nataka simu hapa, la sivyo utachagua kuleta simu au uende ukanifuate kule kwa babangu na mamangu.
Sasa wewe mke wangu, sasa usifanye hivyo sasa eh. Yaani unataka kuondoka kwa sababu kwa ajili ya simu kweli?
Sasa wewe si unajifanya chenjeo? Subiri. Naenda kuchukua mabegi yangu, naenda kwetu mpaka uje na simu. Maana ninavyoongea hivi na mdomo unielewi. Sijui unataka niongee na kitu gani? Wewe unataka niongee na kiungo gani mwilini mwangu ili unisikie?
Oh.
Oh.
Mambo safi, niambie.
Poa, vipi? Mimi niko poa, sijui wewe.
Uko poa, unatoka wapi Fifi?
Napita kimtafuta mama, sijui hata aliko. Alafu nyumbani kuna wageni, mama mdogo kaja.
Ala alwatan.
Hao vipi ndugu yangu?
Eh bwana, niambie bro.
Fresh kama kawa.
Shwari.
Kama niambie.
Ah bwana, mimi nina shida.
Hebu kaa kwanza hapo. Hivyo vitu bwana ndo eh?
Shida yangu kubwa mheshimiwa, natafuta chumba cha kupanga. Nimezunguka huko nikaelekezwa bwana nije hapa nitakutana na bwana mmoja anaitwa Kufinya. Huyo ndo suluhisho la tatizo langu.
Na aliyokuelekeza yupo sahihi, hajakosea hata kidogo. Bwana mimi ndo Kufinya. Na kwa kifupi tu kuhusu swala la tatizo lako, hesabu limekwisha. Vyumba vipo, ila mimi nina vyumba aina hizi tatu. Nina chumba cha giza, nina chumba cha umeme cha kawaida, Na nina chumba cha umeme ambacho kina tiles, gypsum, maji, kila kitu, yani wewe ni kuhamia tu. Sasa sijajua wewe ulikuwa unataka chumba cha aina gani na cha shilingi ngapi?
Mimi bwana, ndugu yangu, nataka chumba cha umeme. Ila naomba hiyo nyumba isiwe na wapangaji wengi. Unajua ikiwa na wapangaji wengi buguza zinakuwa nyingi, mara sijui kudeki, mara hivi, mara unaikuta midoo imejaa sebleni, unataka kupita inakuwa paka kero kupita. Sasa ndugu yangu, mimi nahitaji nyumba iliyokuwa imetulia, nzuri, ya umeme.
Poa, mimi mwenyewe natoka huko kumtafuta dalali Kufinya.
Oh. Basi sawa, mimi nahangaika na mamangu.
Wewe mamako naye kukicha kiguru na njia. Endelea ukamsake shoga yangu, na mimi naingia nyumbani hapo mara moja. Peleke taarifa kwa bibi.
Haya, poa.
Sawa. Ile nyumba kama utaenda wewe utakuwa ni mpangaji wa pili. Na unajua nyumba za sasa hivi zilivyojengwa. Maana yake ndio itakuwa hivyo na kila kitu unajitegemea. Sasa labda nikuulize, una mke?
Ndugu yangu hapo kwenye mke hapo kipengele. Mimi single boy bwana, sina mke.
Sasa kama hauna mke, yule mama yule nitamwambiaje? Lakini sio mbaya, mimi kuna njia nitakwambia ya kufanya. Umeelewa eh? Kuna njia nitakupa, lakini naomba tutakapokwenda usije ukasema una mke. Tumeelewana eh? Sasa ili uende ukatazame hiyo nyumba, mimi hii ndo ofisi yangu. Mimi hapa siinui mguu wangu mpaka unipe 5,000. Ndio mimi nitainua mguu wangu nitakupeleka, kwa sababu huku nyuma hata kama atakuja mtu nitamkosa, itakuwa hainiumi sana, kwa sababu nitakuwa kidogo nimepata angalau hela ya maji ya kunywa. Lakini kinyume na hapo, ndugu yangu, hapa mimi siinuki.
Ndugu yangu mimi 5,000 sina. Ila mimi 2,000 nitakupa. Pia ombi langu lingine, hiyo nyumba naomba nikalipie miezi 3 ndugu yangu, kama nitaikubali. Kodi ya miezi 6 sina. Naomba nilipie miezi 3. Pia wewe kukusumbua hapa nitakupa shilingi 2,000 ndugu yangu, nakuomba nisaidie.
Yaani wewe ndugu yangu hapo umeamua kunyonga, yani umenyonga kabisa. Yaani hujachinja, umeamua kunyonga. Lakini sio mbaya kwa sababu wewe kijana mtafutaji, pia mimi mtafutaji, sawa? Kinachokiona hapa mimi, acha tufanye nikusaidie. Umeelewa eh? Acha nikusaidie. Inuka tuondoke zetu. Sawa bwana.
Nashukuru ndugu yangu.
Kwa sababu hivi vitu hivi havihitaji nguvu. Sawa bwana.
Ndio.
Wewe twende ukaone nyumba, alafu vitu vingine vitaenda.
Haina shida. Tuko pamoja.
Mimi bwana nisikilize, sitaki salamu yako bwana. Na leo sijui utaniambia nini rafiki yangu. Maana hata kwenye urafiki ushazidi, sio mtu kabisa mzuri. Nataka simu yangu au nigee fedha yangu. Hicho tu yani. Mimi sina maongezi marefu.
Kweli ndugu yangu unavyozungumza. Sio wewe, hata ningekuwa mimi ningesema kama unachozungumza wewe. Ila nikwambie kitu kimoja mwanangu. Ile simu mwanangu imenipa majanga makubwa. Yaani ile simu haifai. Mimi nakwambia ukweli ndugu yangu.
Kufinya, ungekuwa ni mtu bora kwangu au mwema, ungenitafuta siku zote hivyo. Umehama kwako na kutafuta kama mbuzi, kijiweni kwako upatikani, umenikimbia. Mimi bwana nataka simu yangu bwana au fedha yangu.
Ali, wewe mimi ndugu yangu, lazima nikwambie ukweli. Yaani hapo ulipogusa kwa kuhusu mimi kuhama pale kwenye ile nyumba. Ile ni balaa mwanangu. Pale mimi nimetolewa mpwimbwi mpwimbwi.
Halima mdogo wangu, ulikuwa unafanya nini pale na Kufinya?
Mimi nimepita tu dada, nimemkuta amekaa pale ameniita, lakini hakuna chochote ambacho kilikuwa kinaendelea.
Ehe, na alivyokuita.
Ameniita tena alikuwa anasema sio aniagize sijui wapi huko sijui.
Hivi unajua kabisa Kufinya ni mume wa mtu.
Najua.
Kwa nini umesimama naye pale?
Lakini dada, mimi nimesimama naye tu, hakuna chochote ambacho kinaendelea.
Yaani pale nimefukuzwa kama mbwa mwanangu, kama mdudu. Si unajua mambo ya wanawake mwanangu. Sijui amechanganyana nini na mama mwenye nyumba, basi mwanangu pale nimefukuzwa baba. Huwezi amini. Mimi natolewa vitu nje, sina hata mia mfukoni. Lakini nimekomaa hivyo hivyo, sikwenda mbali sana, nimeenda kwa ule mzee nani yule. Ndio sasa hivi nipo pale. Alafu kingine sasa ndugu yangu, tukirudi kwenye ile simu, ile simu nilichukua nikaipeleka kwa Sakina. Sijui unanielewa. Sasa nilivyoifikisha kwa Sakina, akaniambia mwanangu jioni njoo nini? Uchukue hela. Nikaona fresh, nikaacha mzigo, mimi nikatoka. Baba, huwezi amini kilichotokea. Sakina ile simu sijui kafanyaje mwanangu, kaipiga chini mwanangu, tachi pengele pengele imekufa.
Bwana, mimi simu yangu haikuwa na shida yoyote. Nimekukabidhi simu nzima, haina shida yoyote.
Sio nimevunja mimi, kavunja mteja.
Bwana Kufinya yeye. Sije nikakung'oa meno tukaona kana sio watu wengine wakorofi bwana. Mimi kanigee simu yangu.
Sawa, lakini nadhani mazingira nimeshakutajia ya simu jinsi ilivyo.
Wewe bwana.
Ah, tulia kwanza basi. Ali, mbona unakupa mazingira si umeelewa? Kwa hiyo kama unahitaji twende tukaichukue hivyo hivyo twende.
Babu wewe, twenzetu nikachukua simu yangu.
Fresh twende.
Nakusikiliza
Samahani kwa usumbufu.
bila samani.
Nilikuwa nakuona kwa kipindi kirefu, ila tu nilikosa muda na nafasi ya kukaa chini na kuongea na wewe. So siri, nimetokea kukupenda.
Yaani wewe unanipenda mimi? Unanipenda kivipi yani?
Wewe ni mtu mzima. Kwa hiyo ina maana ninavyokuambia haunielewi. Nakupenda kimapenzi na nataka uwe mpenzi wangu.
Shule ushamaliza?
Yeah, bila shaka.
Kiukweli mimi naogopa sana kutembea na wanafunzi.
Halima mdogo wangu, dunia imeisha. Umenielewa eh? Dunia imeisha kabisa. Magonjwa ni mengi sana hapa. Binti mdogo kabisa unaenda kusimama na libaba kama lile. Alafu isitoshe ni mume wa mtu. Huoni kama unajitafutia matatizo? Kwa nini unakuwa hivyo?
Lakini hamna chochote dada. Wewe unanihisi tu vibaya mimi.
Kwa nini usimame naye? Sasa mwanamke wake anatoka huko anakukuta pale umesimama naye. Inakuwaje? Kuwa makini. Wewe ni binti mdogo. Umenielewa eh? Bado una uhitaji wa kufanya vitu vingi sana.
Sawa dada, nimekuelewa.
Sasa kwa vile umesema wewe sio mwanafunzi, sawa, sio mbaya. Ingawa ugonjwa wangu ni phantom, sasa na wewe modo namba 8 hivi. Ila sio mbaya, tajaribu.
Kwa umekubali?
Ya, nimekubali.
Wewe.
Wewe unafanya nini? Eh? Nakuuliza unafanya nini? Eh? Kaka nini? Wewe wewe. Wewe nishakumaki wewe. Unafanya nini hapa? Eh? Unafanya nini? Wewe unaendekeza umalaya. Tanda luveta na umali. Eh? Unajua mwanangu kichwa changu hakiko sawa.
Shida nini mzee?
Da. Wewe acha tu. Nimemfumania mdogo wangu yu.
Udogo naishi naye?
Eh. Nimemkuta na boya fulani hivi, jamaa fulani hivi, mrefu mweusi, mgeni mgeni hivi, anakuaga sana pande za kati hapo.
Mshikaji yupi huyo?
Anajikuta bisho bisho fulani hivi, yani si unajua ile.
Au mshikaji hapa kuna maeneo fulani anakaaga kaaga hivi. Yaani mara nyingi ukipita lazima umkute yani.
Ewa, sasa yule karibu mwanangu, kaya kanyaga mwanangu.
Odi. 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 Mtu wenyewe kama akachanjua miguu ya kuku.
Sikia mwanetu. Mimi nataka yule tumsaule, tumwharibie kabisa.
Huo mchezo mdogo sana. Yaani huu saizi mimi naamini hata tukipita hapa mzee tunaenda kukutana naye. Na tunavyokutana naye tunaishi naye hivyo hivyo. Yaani hivyo hivyo tunavyokutana naye na tunaishi naye. Yaani hivyo hivyo. Si umenielewa? Yule mtoto mdogo hawezi kutizingua, hawezi kufanya chochote kwa sababu binti ni mdogo sana. Si umenielewa? Yaani ubinti kwa mtu wote lazima imuume. Hata mwenyewe lazima imuume kama mdogo wangu. Si unajua? Oya, hamna kuchelewesha mwanangu.
Oh, unajua ukamu mwanangu alichokifanya, unajua. Unajua kiserikali sasa amebaka, unajua eh?
Yule mtoto mdogo hawezi kutizingua, hawezi kufanya chochote kwa sababu binti ni mdogo sana.
Poa, ameacha kwanza nizame ndichi kidogo.
Au sio? Baridi basi, mimi nakuwait.
Niteke mazingira yangu. Mazingira yangu bavu afu ile.
Baridi. Mimi nakuwait. Fanya hivyo tu mzee.
Basi poa, haina noma mwanetu.
Asante.
Karibu.
Asante. Sasa hizi
Salama.
namuulizia wewe bwana humo ndani.
Ehe, wale wachawi wangu nilokuwa nawatafuta, leo mmoja wao nimemkamata. Kuja asubuhi asubuhi kuja waulizia waume za watu. Kwema.
Eh, dada. Namuulizia wewe bwana humo ndani.
Ndo hicho ninachokuuliza. Kuja asubuhi asubuhi usotulia na mume wako ukampikia chai, kuja nyumbani kwa watu, kuja kugonga kuwaulizia waume za watu. Kwema.
Tula wewe na nini vipi nini hujui hapo?
Oya vipi kwani? Oya, oya, oya.
Begi mwanangu wewe.
Oya, oya.
Oe nini wewe nini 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 boya?
Tulia. Tulia.
Unasemaje kwani?
Sikiliza.
Tunasema wewe unaweza.
Unaona
Oya.
Unaweza.
Oya.
Unaweza.
afu tupige kelele kwa unapiga kaa chini kaa.
Oya. Oya.
Wewe sio tabia za kishamba je mwanangu, sio tabia za kishamba je.
Oya, oya. Oya.
Kaa chini wewe, kaa chini. Utaki dharau, kaa chini.
Oya.
Wewe unatetea dharau wewe. Unatetea dharau.
Oya, oya.
Tulia, tulia kwanza.
Tulia kwanza. Oya.
Nini nini nini?
Oya, oya.
Tulia kwanza.
Oya.
Oya nini? Oya zama ndichi zama.
Wewe vipi?
Oya.
Zama
Tulia huko.
Oya, kausheni kwanza.
Wewe mshamba ni.
Kosha nini?
Oya.
Una kitu
Oya we.
Oya.
usitukazie wewe mama tu.
Tulia. Tulia. Vua shati, vua shati,
Oya, oya. Oya.
Vua shati nyanyuka wewe.
vua shati.
Mshamba ni vua shati.
Vua shati. Kaa vizuri.
Shida shati, tulia.
Nini?
Oya.
Ndazimu.
Unaonaje ibu?